Siku moja tu baada ya Uhuru Kenyatta kupata uungwaji mkono kutoka kwa chama cha BAS cha Waziri Kiraitu Murungi, hivi leo alipokea wageni kwenye mazungumzo ya faragha, hawa wakiwa ni wagombeaji wenzake wa kiti cha urais Raphael Tuju na Eugene Wamalwa. Msemaji baada ya mkutano huo, Raphael Tuju wa chama cha POA, alifafanua kiini cha mkutano huo.
That we must be able to forge alliances for the good of this country.
Kwa mujibu wa mkutano huo, vyama vyenye uhusiano wa karibu na TNA cha Uhuru Kenyatta vilialikwa.
Represented here is Wiper Democratic Party. The Vice President was not able to be with us because he's traveled to Ghana.
Lakini kwa upande mwingine, mbunge wa Eldoret Kaskazini ambaye ndiye mgombeaji urais wa chama cha URP William Ruto hakualikwa kwenye mkutano huo, na badala yake viongozi wa URP wakiongozwa na mwenyekiti wao wa kitaifa Francis Ole Kaparo walikuwa na mkutano wao katika ofisi zao hapa Lavington. Kuulizwa ni kwa nini hawakualikwa,
I don't know whether it was a reunion of G7 or whatever else, because we were not there.
This election is going to be about issues, and it's going to be about how to change and transform the lives of the people of Kenya. It is not about individuals. On matters touching Eugene, you look for Eugene. Ask me about William Ruto and URP.
Yeah, let me ask you, William Ruto. Jana
Kama mlitaka.
Katika mkutano wa jana wa TNA, kama William Ruto alialikwa?
Now, you see, on matters touching on TNA, you go look for officials of TNA. I am an official, I am a member of URP, and ask me about matters kusema na kutenda.
Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.